Sio wepesi sana kama sijajua nani anafahamu mambo kuteka watu. Wengine wanasema wanahusishwa na vyombo vya dola. Kwa taarifa yako wewe muuliza swali, sijui kwingine katika Biblia Daudi alimshauri sana Selemani kwamba watu wote ambao wanaathiri utulivu wa nchi uwe unaua. Nasema wa kwanza kuuawa ni kifa tu awe Yoabu. Kwa hiyo kuna watu ambao unaona hawashtakiki lakini wanaathiri usalama wa nchi. Umeelewa mpaka hapo? Biblia inaruhusu wale watu kuwateka na kuwaua. Biblia. Na mataifa mengi duniani huko wana vitengo vya kuteka watu wajinga wajinga, lakini nani anamteka? Vitengo vya watu viteka, hasa walengwa ni walioapishwa. Alishika Biblia akaapa, sintotoa siri za nchi nikizijua la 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 la. Umetusaliti wewe, umesaliti kiapo chako, tutakushughulikia. Umeelewa? Tutakushughulikia. Tunapambana na makaburu na Waleno Mozambiki. Wewe umesaliti mkakati wetu na uliapa na ushtakiki. Na tukushtaki mpaka kesi ishe, tumeshaathirika. Tutakushughulikia. Tutakufanyaje? Namwachia Mungu ndio atajua. Ipo duniani kote, hata katika Biblia ipo. Umeelewa mpaka hapo? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa inawezekana leo kijana ameandika kwenye mtandao tu sikubali CCM, unamteka, unasikia kapotea. How come? Sio wepesi sana kama sijajua nani anafahamu.
Huyu ni mzee wa upako akizungumza na waandishi wa habari. Mzee ana trend sana tu leo, na hii yote ni kutokana na mambo ambayo ameyazungumza. Moja kati ya vitu ambavyo amezungumza, anasema hata Biblia inaruhusu kuteka na kuua kwa walioapa, lakini sio kwa watu ambao ni raia wa kawaida. Anasema leo mtu anataja tu haipendi CCM hao wanatekwa. Ukimsikiliza hapo mwishoni amezungumza kitu kama hicho. Nataka nikusomee maoni ya wadau ujue hiki ambacho amekisema mzee wa upako wamechukuliaje. Huyu anasema mzee wa upako, tunaomba kifungu cha Biblia kinachosema hayo maneno, lakini kama Daudi alimwambia Selemani kwenye mazungumzo yao binafsi, huo sio msimamo wa Biblia wala sio sheria, bali ni mtazamo wa mtu. Swala la utekaji limepigwa marufuku na hii ndiyo sheria ya Mungu. Huyu hapa akawa anamjibu hivyo. Huyu anasema mambo ya kuzingatia wakati wa kusoma Biblia: usisome Biblia kwa nia ya kupotosha, usisome Biblia baada ya kupata hisia na miemko, utaelewa na kutafsiri kwa kulingana na hisia zinazokuendesha. Usisome Biblia ukiwa umelewa, usisome Biblia pasipo kuomba roho. Anasema pointi ya msingi kaipa airtime ndogo sana. Anasema sikiliza mpaka mwisho, sio mna comment tu. Anasema kwa hiyo mboga mboga wanatumia maandiko, sio waache. Huyu hapa anasema katika amri ya Mungu kuna moja inasema usiue. Huyu hapa anasema huyu ni tapeli, hamna kitu hapa, anatumia dini kama mwamvuli. Huyu hapa anasema kwamba au sijaelewa mimi. Anasema huyu na lile liboko la wajinga ni kitu kimoja. Anasema tumefikia huku, alo ndio tumefika huku. Anasema my country people. Anasema naombeni niliweke hili swala kwa manufaa ya Wakristo wenzangu. Biblia ikiandika Daudi alisema hivi au alifanya hivi haimaanishi Biblia inaruhusu. Tafadhali sana msichanganye mambo ya Biblia, hairuhusu watu kuuawa. Huyu hapa amecomment hivyo. Huyu anasema hamna mtu hapa. Anasema anatoa ufafanuzi juu ya Yob hadi Daudi kumwambia mwanaye Sulemani. Yoabu alikuwa mkuu wa majeshi wa Daudi na alikuwa ndugu wa Daudi, mtoto wa dada ya Daudi. Bifu naweza sema la Daudi ni sababu mbili, na Daudi alimwambia mwanaye kwa nini ya Abu ashuke kaburini kabla kichwa kuwa cheupe. Anasema nahisi wengi hawajamuelewa hapo. Anaongelea aina ya utekaji kwamba wanatekwa watu walio ndani ya serikali, wasaliti, lakini anachoshangaa ni kwamba mtu kusema haipendi CCM mnamteka, haingii akilini. Kwa nini msipeleke mahakamani?
Kama ana kesi ya kujibu? Jamaa amekomenti hivyo. Huyu anasema matapeli wachungaji wanatakiwa kupunguzwa. Best way NGOs zianze kupigwa kodi except charity organization. Huwezi kuwa mchungaji unahubiri utekaji. Anasema mamwe zake tuteke watoto. Huyu hapa anasema kwa hiyo kila kilicho kwenye Biblia kama anachokisema kipo kweli, ni sahihi. Kuna mahali kuna shida kubwa sana. Huwezi kuongea pumba za namna hii with such confidence tena kwenye public media. Da, I say I am speechless. Anasema fake pastors kuongea upumbavu sana. Anasema ni kama bado sijamuelewa huyu mtumishi, ngoja nisubiri comment za wengine hapa chini. Anasema huyu maybe nina low IQ, nifafanuliwe. Huyu anasema sio kweli. Yohana 13 mstari wa 34 ni ninawapa ninyi amri mpya kwamba mpendane kama vile ambavyo nimewapenda nanyi mpendane vile vile. Yes, alitoa amri, mtatekana vipi kama mnapendana? Huyu anasema mzee siku hizi ana busara sana. Huyu kashachanganyikiwa. Watanzania wengi hawajui kuchakata taarifa. Hapo mtumishi amejenga hoja vizuri na mwisho ameweka nia ya kukemea utekaji, lakini mbuzi zina comment ya upumbavu. Mtumishi anasema haiwezekani kijana aseme sipendi CCM mnamteka. Anasema sijui mna shida gani Watanzania nyie, sasa mnashindwa kusikiliza mpaka mwisho. Anasema sasa huo ni uamuzi wa Daudi akiwa kama mfalme na sio agizo la Mungu. Alafu mzee wa upako, hao wote uliowasoma kwenye maandiko wote wametenda dhambi isipokuwa Yesu Kristo pekee. Daudi aliua na dhambi hiyo aliadhibiwa. Sasa kama unasema kuua imeruhusiwa, du, haya labda una Biblia yako. Huyu anasema msikilize tena vizuri huyo mzee wa upako, wengi hamjamuelewa, msicomment bila kusikiliza vizuri alichokisema. Anasema hii ndiyo kila siku nasema watu wanatekwa na kuuawa kwa dukuduku tu which are political related na mambo ya nchi, lakini hawana kabisa hatari ya kusababisha usalama wa nchi. Lusekelo yupo sahihi. Imagine Sativa, Lissu, Beni Sanane na wengine hawakudeserve hizi harsh punishment. Anasema ujumbe wako upo mwishoni. Inakuwaje mtu atekwe kisa haipendi CCM? Haingia akilini kufanya hivyo. Kwa ufupi, anapinga huu utekaji na uuaji kwa wakosefu wa serikali. Huyu hapa anasema huyu kumbe hoja muhimu hii, nafikiri hata redio mbovu wakati fulani hukamata frequency. Anasema nasoma comments hapa, naona wachangiaji wengi hawajamuelewa Lusekelo. Yeye pia anashangaa kuona CCM na serikali inateka watu wanaoshtakiwa, akati mtu anayetakiwa kutekwa mtu asiyeshtakiwa, mfano Samia, Majaliwa, Masauni, hao ndio wanastahili kutekwa kozi wameikanyaga katiba na hawashtakiki. Sawa, kila mtu amezungumza lake namna ambavyo amemwelewa mzee wa upako hapo kuhusiana na masuala ya utekaji. What's your comment? Tuachia hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.